Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki, kipindi pendwa, kipindi cha manukato ya sifa, ambapo tunapata wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu mahali hapa hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili tupate nguvu ya kukupa mengine zaidi. Leo tutakwenda kuangazia mambo mawili ambayo yanaweza yakatokea baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuapishwa tena kuwa rais wa taifa hilo. Moja kwa moja tuangazie vitu viwili ambavyo vinaweza vikatokea kwa haraka haraka. Cha kwanza, Israeli wanaweza wakahitaji pia hekalu lao lililovunjwa lijengwe tena. Na Biblia inatuonyesha kwamba hekalu kweli lilivunjwa, na baada ya hekalu kuvunjwa Waisraeli wakabaki hawana sehemu ya kuabudia, na badala yake wakawa wanaabudu na kuomboleza pale kwenye ukuta wa maombolezo ambao umesalia. Na eneo ambalo linasemekana hekalu inabidi lijengwe, kuna msikiti wa Al-Aqsa na the Dome of the Rock ambayo iko maeneo hayo. Kwa hiyo Rais Donald Trump aliliambia taifa la Israeli pamoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baada ya kuimarisha ushirikiano wao kwamba ikiwapo Israeli watahitaji kufanya jambo lolote, wasisite kuishirikisha Marekani, wasisite pia kumwambia. Pia ikumbuke kwamba huyo huyo Donald Trump ndiye aliyetangaza kwamba Yerusalemu ndio utakuwa ni mji mkuu wa Israeli. Na leo pia Donald Trump ameliambia taifa la Israeli kwamba iwapo Israeli watahitaji kufanya jambo lolote wamwambie. Kwa kama Israeli wanaweza pia wakataka hekalu lao lijengwe, na pia hekalu hilo na mchoro wake upo na ramani ya mchoro tayari ilishaundwa na bajeti pia tayari ishapitishwa. Biblia inatuambia nini kuhusu hili tukio kinabii? Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 32, kwa mtini jifunzeni, myaonapo majani yake yakinawiri na yakichipuka, mjue wakati wa mavuno uko tayari. Kwa hiyo hapa inamaanisha nini? Yesu alikuwa anamaanisha kwa habari ya taifa la Israeli. Mtini ni taifa la Israeli. Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake wajifunze kupitia taifa hilo, au na sisi pia tujifunze kupitia taifa hilo. Sisi wa Kristo, taifa la Israeli ndio linalotupa picha ya unyakuo, ndio linalotupa picha ya kurudi kwa Yesu. Sasa iwapo Israeli watahitaji kulijenga tena hilo hekalu lao ambalo lilikuwa lipo likavunjwa, basi kitakachofanyika ni nini? Hekalu litakapojengwa, Biblia inatuambia pia kwenye kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 15, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu. Patakatifu bado hapapo kwa sababu hekalu halijajengwa. Hekalu litakapojengwa kutakuwa na sehemu inaitwa patakatifu, ambapo ndipo mpinga Kristo atakapokuja kusimamisha uharibifu. Kwa hiyo huenda ikatokea, sio kwamba huu ni unabii, ila huenda ikatokea kwa sababu taifa la Marekani lenye nguvu duniani limesema kwamba iwapo Israeli watahitaji kufanya lolote walishirikisha au wawaambie. Na hapa ninavyoongea, kaa ukijua kwamba ndani ya taifa la Marekani kuna wana Israeli au Wayahudi wasiopungua milioni 1, na kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa na wa karibu kati ya taifa la Israeli na Marekani. Kwa hiyo kama Israeli watahitaji kulijenga hilo hekalu lao ambalo lilikuwa likavunjwa, basi hiyo ni ishara kubwa na ya hatari sana kwamba Yesu anarudi. Hiyo pia itakuwa ni ishara ya hatari na ya haraka kwamba unyakuo unaweza ukafanyika muda wote iwapo Israeli watahitaji. Maana hilo hekalu ndio litakalosababisha kuja kwa dhiki kuu, maana hapo ndipo mpinga Kristo atakaposimamisha chukizo la uharibifu. Pia Israeli inaweza ikataka kurejesha mipaka yake yote. Kwa kama Israeli itahitaji kurejesha mipaka yake yote, basi tujue kwamba kutakuwa na hali ya kutokutulia katika mipaka, kwa sababu italazimika Israeli wayaondoe mataifa mageni ambayo yanakaa katika mipaka yake, ambayo yamekaa katika nchi yake, wayaondoe na kuyafukuzia mbali. Kwa hiyo hizo ni vitu viwili ambavyo vinaweza kutokea, lakini cha kuzingatia sana ni hicho cha kwanza ambacho huenda Israeli watahitaji pia kulijenga hekalu lao, kwa sababu ile hekalu limekaa kinabii na lina maana kubwa sana kwa sisi wa Kristo ambao tunatarajia kwenda mbinguni. Hekalu hilo ni lazima lijengwe na litajengwa hapo kwenye msikiti ambao upo unaitwa Al-Aqsa, Dome of the Rock pia ipo hapo. Huo msikiti lazima uvunjwe ili hekalu lijengwe. Ramani ya hekalu hilo pia ipo na bajeti ilishapitishwa moja kwa moja kwamba hilo hekalu lazima lijengwe. Na inasemekana waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alishawahi kulizungumzia swala la kujengwa kwa hekalu, ambapo ilisemekana lingejengwa mwaka uliopita mwaka 2024 mwezi wa 11, lakini halikuingia katika utekelezaji. Kwa hiyo huenda taifa la Israeli litahitaji kujenga hekalu lake na kurudisha mipaka yake yote. Kwa hiyo ni ishara moja ya hatari sana ambayo kwa Mkristo yote mwenye akili, mwenye ufahamu wa kiroho, anayejua kuchambua maandiko, anayejua kusoma nyakati za hatari, anaweza kaona kwamba huenda likatokea, lakini sio kwamba huu ni unabii ninaotoa, hapana. Huenda ikatokea kama Israeli watahitaji kulijenga, basi tujue kwamba hiyo ni nyakati au ni ishara mojawapo ambayo ni ya hatari mno. Kwa hiyo nini tufanye sisi tunapoyaona? Yesu akisema mtakapoyaona changamkeni, maana mjue kwamba saa kuja mwanadamu imekaribia. Wakristo wote mnaonisikia na watu wote wa mataifa yote na lugha zote na dini zote mnaonisikia, huu ni wakati ambao sisi tunatakiwa kumrudia Mungu, tunatakiwa kutubu dhambi zetu, tunatakiwa kuihubiri Injili iletayo ondoleo la dhambi ili tusamehewe dhambi zetu tupate kuurithi ufalme wa Mungu. Shalom shalom, na Mungu akubariki. Hivi ni vitu vile ambavyo leo nimekuja kushare pamoja na ninyi. Mungu awabariki.